Kubadilika. Na sisi majijendari sasa hivi tuko karibu na timu, tutakuwa tunapata nafasi ya kuweza kuongea na wachezaji. Tutaenda tutaongea nao, tutamwambia bana, hapa hivi, hapa hivi, fanya hivi, fanya hivi, hapa najisahau, ukifanya hivi na kuwa hivi. Sasa maisha yanaendelea.
Unazungumzaje kiwango cha bwana mdogo huyu Yakub Suleiman mara baada ya kuvaa jezi ya Simba kwa mara ya kwanza leo?
Yuko vizuri sana. Mimi natamani tupate timu wanayomtaka Kamara, tumuuze afu tubakie na Tanzania wani wetu.
Eh? Mara hii Tanzania wani?
Soma Tanzania wani haujasikia msemaji nimesema. Kwani msemaji kamtambulishaje bana?
Umeshangaa huyu kutoka Tanzania wani?
Sasa unashangaa nini sasa? Niambie Tanzania wani wako nani?
Eh?
Timu yangu iko vizuri, itaenda vizuri na tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo timu yetu iko safi, tusiwe na hofu kabisa. Timu iko vizuri. Tuje tarehe 16 hapa mtu aje kupasuka.
Shukrani sana. Wa kirafiki naweza tukasema hivyo kimataifa, mnyama Simba katika siku yake ya Simba Day dhidi ya Gor Mahia, ushindi wa mabao 2-0. Mchezo ulikuwaje? Tuko hapa na mchezaji wa zamani wa timu ya Simba, atajitambulisha majina yake, pia atatuambia tathmini yake mara baada ya dakika 90 kumalizika. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu. Kwema.
Majina yako?
Mimi naitwa Lubigisa Lubigisa.
Umeonaje mechi ya leo Simba dhidi ya Gor Mahia?
Mechi ya leo ilikuwa nzuri sana, nzuri kwa kipimo cha wachezaji wetu. Mechi iko vizuri kwa mwelekeo hiyo kwa ligi inayokuja.
Maanake kuna maigizo mapya hapa na kocha amepata nafasi ya kila mtu kupata nafasi ya kucheza. Kwa mchezaji mmoja mmoja, performance yake unaizungumziaje?
Kila mchezaji kwa dakika alizocheza amecheza vizuri. Na unajua tunapoelekea kwa mwalimu anatafuta kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo ilikuwa lazima afanye rotation kama alivyoifanya leo. Lakini ninavyojua kabisa selection yake anayo. Kwa hiyo ngoja tuone. Mimi naamini tarehe 16 atakuja na selection yake ambayo ndo anajua hii ndo atakuwa anaanza nao katika msimu ujao.
Mimi kuna watu nimekaa nao pale jukwaani wanasema kama timu yenyewe ndio hii, basi kwenye ngao ni hatari.
Sasa inawezekana watu wenyewe wameanza kupenda mpira lini? Sababu kuna mtu kaanza kupenda, yani kaanza kuwa shabiki kabla ya kupenda mpira. Unajua kuna watu wanapenda yani kuna mtu anapenda mpira sababu mpira anapenda, yani kaanza nao mpira. Sasa kuna mtu mwingine kaanza kuwa shabiki kipindi cha mitandao. Hasa mashabiki wa mitandao sisi tunakuwa tunaweka pembeni. Huwa hatuna mpango nao sababu wao wana miemko. Wanataka kuangalia ni uwezo ukaja leo hajui, sababu mwalimu ndio alikuwa na wale wachezaji kambini. Kakaa nao kambini kwa muda wote zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili. Yuko nao kambini. Yeye ndo anayejua nani ataanza nani atafanya nini. Na hapa leo alikuwa anatuonyesha sisi kwamba fulani anacheza hivi, fulani anacheza hivi, lakini atakapokuwa anakuja yuko serious kwenye tournament, kwenye ligi, atakuja kivingine tofauti na alivyokuja leo.
Lakini watu wanaona, yani kile ambacho wachezaji wanakifanya wanaona mashabiki.
Walimu mashabiki waliokomeka nao, kuna mmoja umebahatika kumuuliza hata mmoja na cheti gani cha ukocha.
Hapana, ni mashabiki.
Basi hauwezi kujaji wao kupitia mwalimu.
Ala.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunataka tumwangalie mwalimu, si mimi binafsi, mimi namwangalia mwalimu sababu mwalimu ndo anakaa na wachezaji kambini. Sisi mashabiki tuko nyumbani kwetu na wake zetu. Kwa mimi namwangalia mwalimu, mwalimu akiniletea watu pale ndio mimi nitamjaji mwalimu kwamba mwalimu kaniletea wale watu walikuwa nao kambini.
Hamza ameleta minong'ono sana leo hapa.
Kwa Hamza anataka ajirekebishe. Anatakiwa abadilike kutokana na uchezaji wake. Hii Simba. Alafu katika hii Simba wamepita mabeki wengi sana katika timu hii. Hamza alivyokuja sio alivyocheza sasa hivi. Simba haina ufaza. Mashabiki wa Simba hawana faza. Mashabiki wapo sisi mashabiki. Sababu mimi sasa hivi nimetoka kwenda kucheza nishakuwa shabiki. Sisi mashabiki tuna mambo mawili tu, kukukubali na kukukataa. Sasa mashabiki wa Simba wameshaanza kumkataa Hamza. Walikuwa wanamkubali Hamza, sasa hivi wameshaanza kumkataa. Kwa wajiangalie. Kuna watu hapo nje pale wamekaa, wakimkataa na yule mtu aliyekuwepo nje akaja kuingia wakamkubali, tujue tumemsahau, atarudi kwa Morogoro kule kwa nani? Kwa familia yake ya mzee Manga. Sababu mimi na mwanangu mmoja anaitwa Sadi Manga, niko naye Botswana kule, yule mjomba wake. Kwa atarudi kule kwa familia ya Manga ndio wakalime nani nini sijui huko wanalima Morogoro, wanajua wenyewe.
Ni namba gani ambayo akicheza Hamza kama ana enjoy? Maana kama anapata tabu namba 6, beki anapata tabu.
Hapana. Yaani
Nimeona kwenye namba 6 hapa amepata tabu.
leo kacheza namba 6, lakini kama unaweza kucheza zile nafasi tatu za katikati, huwezi ukapata tabu kama alivyopata tabu yeye.
Ndio.
Sababu ni position zote ziko katika nani moja. Akienda huyu huyu anabaki, akienda huyu anabaki. Ni akili tu. Ukitengeneza akili ukamsikiliza, kikubwa ni kumsikiliza mwalimu alikuwa amekwambia uende ukafanye nini. Kwa kama yeye mwalimu, kama yeye alichoambiwa na mwalimu akafanye ndio hiki tulichokiona, basi mwalimu ana makosa.
Lakini kama mwalimu kamwambia aende akafanye kile ambacho yeye mwalimu anataka, yeye akafanya tofauti na hiki alichofanya, yeye ndo ana makosa. Kwa hiyo anatakiwa arekebike, amfuate mwalimu wake anataka afanye nini.
Bwana, nimeona Mpanzu kama kanenepa hivi.
Kwani wanene wacheze mpira?
Kilo zimeongezeka.
Kuna striker wa Manchester kule sio mnene yule.
Kilo zimeongezeka.
Mchezaji wa Manchester sio mnene aliyesajiliwa yule striker.
Sio Mpanzu huyu tulimuona msimu ulioisha.
Sawa, yule wa Manchester sio mnene.
Mbeumo.
Kapiga mashuti mangapi Mpanzu? Yameenda hajaenda? Basi yale mashuti yameongezewa na unene.
Kimbio imepungua.
Sasa kwani lazima tukimbie? Kwani sio wanariadha?
Unajua Mpanzu msimu jana alikuwa anakimbia sana na kasi. Ameenda likizo amerudi kwa kibonge.
Basi tuache kucheza mpira tuanze kukimbia. Tuanzishe mashindano ya kukimbia, tumweke Mpanzu.
Maana kuuliza hilo ili apunguze kilo, arudi kwenye Mpanzu yule.
Kama anaweza kucheza kama alivyocheza sasa hivi, anapunguzaje kilo hizi zinamtosha kucheza anavyotaka kucheza yeye.
Unajua ligi ikianza tutamsahau hapo, atachangamka.
Wanachangamka vipi? Mnanikimbiaga nyie, naambiaga mrudi afu mnamrudi, mnanikimbiaga. Huyu Mpanzu huyu unamuona hapa ndio atakuja mtaanza kumshangilia na siku nyingine.
Na kilo hizi hizi.
Hizo hizo zilizokuwa nasema mimi nataka ongezeke wana 90.
Tutamisi vitu.
Ndio wewe unita vipo vitu vinapigwa, fenti zinapigwa kama kasi zipo, umeziona leo? Hujaziona? Hujaziona fenti?
Laiti kama ingekuwa hajanenepa zingekuwa nzuri.
Matutu hujaona? Sasa wewe unalazimisha kuuza ng'ombe, kumlazimisha ng'ombe siku ya mnada. Tusubiri tarehe 16 tutakutana hapa tuje tuongee.
Simba hii
Ya kwangu mimi hii ndio toka hapo kucheza.
na wale majamaa.
Ndio ya kwangu mimi, mimi si wajui, lakini ya kwangu Simba ya kwangu mimi ndio toka hapa kucheza tarehe 16.
Na wale majamaa
Kina nani?
madhari zako.
Usiniongelee mashangingi bana, ukaita majamaa bana wewe. Shangingi anaitwa jamaa.
Anakupasua lakini.
Shangingi anaitwa jamaa.
Na maana gani?
Ndio sasa usiniambie majamaa, majamaa gani?
Yaani zako.
Kina nani? Watani zangu mimi Wazaramo. Mimi Msukuma, watani zangu Wazaramo.
Madhari zako wajue kama yako.
Kariakoo wapi sasa? Mimi ndio Kariakoo, mimi na Kariakoo.
Sawa, turudi kwenye mchezo wa leo. Tumeona coach kipindi cha pili amemuingiza Selemani Mwalimu. Unamzungumziaje Mwalimu?
Mwalimu yuko vizuri, anacheza vizuri. Kama nilivyoongea mwanzo, ni swala la muda. Mwalimu leo alikuwa anatuonyesha kwamba mchezaji huyu yuko hivi, mchezaji huyu yuko. Na sisi mashabiki huko hatukatazi kujaji. Ruksa kujaji kama hivyo ulikuwa umekaa nao walivyojaji kwamba Jobu nani kazi sijui kafanya hivi. Kuna wengine mimi nimekaa nao nakwambia huyu ndio maana anakuwa nje na Jobu akaenda timu ya taifa sijui namna gani. Lakini kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anataka kubadilika. Na sisi majijendari sasa hivi tuko karibu na timu. Tutakuwa tunapata nafasi ya kuweza kuongea na wachezaji. Tutaenda tutaongea nao, tutamwambia bana hapa hivi, hapa hivi, fanya hivi, fanya hivi, hapa najisahau, ukifanya hivi na kuwa hivi. Sawa, maisha yanaendelea.
Unazungumziaje kiwango cha bwana mdogo huyu Yakub Suleiman mara baada ya kuvaa jezi ya Simba kwa mara ya kwanza leo?
Yuko vizuri sana. Mimi natamani tupate timu wanayomtaka Kamara, tumuuze afu tubakie na Tanzania wani wetu.
Mara hii Tanzania wani?
Sema Tanzania wani haujasikia msemaji nimesema. Kwani msemaji kamtambulishaje bana?
Nimeshangaa yuko kutoka Tanzania wani.
Sasa unashangaa nini sasa? Niambie Tanzania ni wako nani? Tanzania wani nani?
Nani ndo Aishi Manula? Au tayari mshamfuta?
Kacheza mechi ngapi lini? Toka alipopata injury kacheza lini Aisha? Aisha hajarudi bado. Hajarudi bado.
Maana mshamvua Tanzania wani.
Hajacheza, ana muda mrefu hajacheza. Kuna mtu anatokea anaenda. Ndio maana yule kwamba Tanzania wani haja Tanzania wani ajae. Kwa hiyo ndio huyo sababu Aisha hajacheza muda mrefu sababu ya injury. Sio kwamba hajacheza sababu ya kiwango, hajacheza muda mrefu sababu ya injury. Anakuja na yule akasema Tanzania wani ajae. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa mimi kumita Tanzania wani sijakosea.
Basi sawa.
Basi niseme Junior Tanzania wani au basi sawa.
Hujakosea pia. Sawa, zungumza na mashabiki wa Simba ambao kama vile wana hofu na timu yenu.
Wasiwe na hofu na timu yetu, timu yetu iko vizuri. Ndugu yangu sogea tupige maneno. Timu yangu iko vizuri, itaenda vizuri na tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo timu yetu iko safi, tusiwe na hofu kabisa. Timu iko vizuri. Tuje tarehe 16 hapa mtu aje kupasuka.
Shukrani sana.
Haya, ndugu yangu maliza, piga naye maneno kidogo ndugu yangu.
Inakuwaje?
Bila kuchoka.
Umeonaje Simba?
Yaani kama alivyoongea brother Lubigisa, kama ulivyoona, najua awamu hii tumekuja upya. Yaani ulichokiona hapo ndo mwendelezo wenyewe. Najua tumecheza na timu washindi wa pili kama sisi, Gor Mahia au Kogalo kule kwao Kenya, na wenyewe wamemaliza nafasi ya pili. Sio timu ya dhaifu. Tumeona kipindi kile wanacheza wachezaji kama wakina Na Jackie Tuyisenge ilikuwa ni timu ambayo ya ushindani na kuna miaka pia ishachukua kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kubwa ambayo ni kipimo sahihi cha kuonyesha mnyama anaenda kufanya kitu gani kwenye msimu unaoanza.
Bwana, kama watu leo wamekuwa na maneno mengi sana kwa baadhi ya wachezaji viwango vyao.
Wana yao. Unajua haya mambo ya mpira sasa hivi yamechanganyika. Kuna watu wanakuja kwenye mechi lakini wamebeti. Hasa kama mtu amebeti idadi ya magoli aliyotaka haikufika, basi utakuta hivyo. Lakini mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu Simba amecheza na timu ya aina gani? Alafu Simba mwenyewe ni timu ya aina gani? Kwa sababu unapokuwa timu kubwa ukicheza na timu nyingine, wewe unakuwa na mechi ngumu zaidi, kwa sababu wale ambao unacheza nao wanakuwa wanajihami zaidi, kwa sababu wanacheza timu kubwa. Sasa kama unaenda kupata goli mbili na clean sheet, akija mtu akilaumu, hayo ni mawazo yake, huwezi kumhukumu. Lakini kwangu mimi kama mwana Simba ambaye nimeisafiria hii mechi kutoka Lushoto Tanga kilomita 378, mimi naona nimeridhika kabisa, yani naondoka kiroho safi.
Budo umeonaje?
Leo amekuwa na hana siku nzuri kazini. Ni Bodo ambaye tunamjua sisi, lakini leo hakuwa na siku nzuri kazini. Huenda alikuwa anawaza vitu vingi kwa sababu kulikuwa na pressure ile, sijui aondoke sijui abaki. Sasa akataka aonyeshe vitu vingi kwa mashabiki, lakini akawa na siku nzuri kazini. Lakini baada ya muda alirudi, kwa sababu mchezaji akishakuwa kimataifa, yani kuna muda anawaza tayari anarudi kwenye mchezo. Alirudi kwenye mchezo na dakika za mwisho zile tuliona alikuwa anapiga mipira mizuri, anapiga pasi za kuondoka. Kwa hiyo mimi naona bado ni mchezaji anafaa. Ukiniuliza mimi kama Simba tungemwacha Joshua Mutale Budo, mimi ningelaumu sana, kwa sababu Joshua mimi nilimshuhudia Ndola Zambia, ndio kati ya wachezaji ambao walitupa pressure kwenye mechi ambayo tulicheza na Power Dynamo. Joshua yule yule tena kucheza na Power Dynamo hapa kwenye Simba Day alisumbua. Joshua yule yule ndio ambaye Chamazi mechi ya marudiano alisumbua, ilifika mahali mpaka tukaomba, yani alivyopata injury akatoka ikawa nafuu, lakini bado mimi naamini Joshua Mutale ni kati ya wachezaji ambao watamfanya Jonathan Sowah afunge.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.